Katikati ya mji mdogo wa Tabora, kulikuwa na kijana mdogo aliyeitwa Baraka. Alizaliwa katika familia masikini sana, wazazi wake wakiwa wakulima wa mpunga waliokuwa wakitegemea mvua za msimu. Baraka alikulia katika mazingira magumu. Nyumba yao ya udongo iliyoezekwa kwa nyasi ilikuwa haina umeme wala maji ya bomba. Lakini licha ya umaskini, wazazi wake walijitahidi kuhakikisha Baraka anapata elimu. Baraka alikuwa na ndoto kubwa, ndoto ya kuwa wakili ili kuwatetea wanyonge. Alipenda kusikiliza redio ya jirani yao Mzee Omari, hasa vipindi vya mahakama vilivyorushwa kwenye matangazo. Lakini maisha yalikuwa na changamoto nyingi. Baba yake, Bo Selemani, alipata ajali shambani na kuwa mlemavu wa mguu, hali iliyozidisha ugumu wa maisha yao. Kwa kuwa mama yake alikuwa ndiye tegemeo pekee la familia, ilimlazimu Baraka kuacha shule mara kwa mara ili kusaidia kazi za shamba. Hata hivyo, alikuwa mwerevu darasani na walimu wake walimuona kama mwanafunzi mwenye uwezo mkubwa. Siku moja, wakati wa kipindi cha masika, mvua kubwa ilinyesha na kusababisha mafuriko. Shamba la familia yao liliharibiwa na wakaingia katika hali ya njaa kali. Katika kipindi hicho kigumu, Baraka alikumbana na changamoto nyingine. Mama yake alifariki dunia ghafla kwa ugonjwa wa malaria, akiacha familia ikiwa katika hali ya sintofahamu. Baada ya mazishi ya mama yake, maisha ya Baraka yalibadilika kabisa. Baba yake aliyekuwa tayari anateseka kutokana na hali yake, alianza kulemewa zaidi na majonzi. Familia hiyo ilijikuta ikitengana. Dada yake mkubwa, Zuhura, aliamua kwenda kuolewa na mtu wa mbali ili kupunguza mzigo wa familia. Baraka alibaki peke yake kumtunza baba yake. Bila msaada wowote, aliingia katika maisha ya mitaani, akitafuta chakula kwa kufanya kazi za vibarua. Tabora, jiji lililokuwa maarufu kwa biashara ya tumbaku na asali, lilikuwa pia kituo cha wahalifu wadogo wadogo. Baraka, akiwa kijana mdogo na asiye na msaada, alijikuta akijihusisha na kundi la vijana waliokuwa wakijulikana kama paka mwitu. Hata hivyo, Baraka hakuwa kama wengine. Kila alipokuwa mitaani, moyo wake ulikuwa ukimkumbusha ndoto yake ya kuwa wakili. Kila mara alipokuwa akishuhudia watu wakinyanyaswa na polisi au kuonewa na watu wenye pesa, alitamani kupata elimu ili kuwasaidia. Siku moja, wakati Baraka akiwa anajishughulisha na kazi ya kubeba mizigo sokoni, alikutana na mwanamke aliyekuwa ameonekana kupotea njia. Mwanamke huyo alikuwa Bi Sada, mwalimu mstaafu aliyekuwa amekuja Tabora kutembelea ndugu zake. Alivutiwa na Baraka kwa sababu ya lugha yake ya heshima na ustaarabu wake, tofauti na vijana wengine waliokuwa sokoni. Baada ya kuzungumza naye kwa muda mrefu, Bi Sada aligundua kuwa Baraka alikuwa na kiu ya elimu lakini maisha yalikuwa yamemnyima nafasi hiyo. Aliguswa sana na hadithi ya Baraka na akaamua kumsaidia. Bi Sada alimchukua Baraka na kumpeleka katika nyumba ya ndugu yake, akiahidi kumlipia ada ya shule na mahitaji yake yote. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, Baraka alihisi nuru ya matumaini ikiangaza tena katika maisha yake. Hata hivyo, kurudi shuleni hakukuwa rahisi kwa Baraka. Alikuwa amechelewa masomo mengi na wanafunzi wengine walikuwa wakimkejeli kwa sababu ya umaskini wake. Lakini Baraka hakuacha juhudi. Alisoma kwa bidii akiamini kuwa elimu ilikuwa njia pekee ya kutimiza ndoto zake. Baraka alikuwa na bidii na maarifa yaliyowashangaza walimu wake. Katika kipindi kifupi alifaulu mitihani yake kwa kiwango cha juu na hata kushinda tuzo za wanafunzi bora. Lakini changamoto mpya zilianza kuibuka. Wakati Baraka akiwa katika hatua ya mwisho ya shule ya sekondari, Bi Sada alifariki dunia ghafla kwa ugonjwa wa moyo. Kifo cha Bi Sada kilimrudisha Baraka katika hali ya sintofahamu. Hakujua jinsi angeendelea kulipia masomo yake bila msaada wake.
Baba yake, ambaye bado alikuwa mgonjwa na asiyeweza kufanya kazi, hakuwa na uwezo wa kusaidia. Baraka alihisi kama maisha yake yalikuwa yakirudi nyuma tena. Lakini mara hii alikuwa tayari amejifunza nguvu ya matumaini na kujiamini. Aliamua kutafuta njia mbadala. Alianza kufanya kazi za usiku katika mgahawa wa jirani na kutumia mshahara wake kulipia ada ya shule. Baraka alifanikiwa kumaliza shule ya sekondari kwa matokeo mazuri. Hata hivyo, alikumbana na changamoto nyingine ya kulipia chuo kikuu. Ndoto yake ya kuwa wakili ilihitaji masomo ya sheria ambayo yalikuwa na gharama kubwa. Baada ya kumaliza sekondari, Baraka alikabidhiwa barua ya kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kusomea sheria. Hii ilikuwa hatua kubwa kwake, lakini pia changamoto kubwa zaidi. Aliangalia barua ile kwa macho yaliyojaa furaha na hofu. Furaha kwa sababu ndoto yake ilikuwa inakaribia kutimia, na hofu kwa sababu hakuwa na uwezo wa kugharamia masomo yake. Baraka alijua wazi kwamba bila msaada wa kifedha ndoto yake ingezimika. Lakini aliamua kutafuta suluhisho. Aliandika barua nyingi za maombi ya ufadhili kwa mashirika mbalimbali na watu binafsi. Wengi walimpuuza, lakini mmoja kati ya waliozisoma barua zake aliguswa. Bwana Mkapa, mfanyabiashara mwenye moyo wa huruma kutoka Tabora, alisoma barua ya Baraka na kuguswa na azma yake. Alimwalika nyumbani kwake na kumhoji kuhusu ndoto zake. Baada ya kusikia hadithi yake, Bwana Mkapa alikubali kugharamia masomo ya Baraka hadi pale ambapo angeweza kujitegemea. Baraka alipofika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza, aliingiwa na mshangao. Mji huo ulikuwa mkubwa na wa haraka, tofauti kabisa na Tabora. Baraka alijikuta akihitaji kujifunza mambo mengi mapya, ikiwa ni pamoja na jinsi ya kuishi katika mji wa kisasa. Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kilikuwa kama ndoto kwake. Madarasa makubwa, walimu wenye maarifa ya hali ya juu, na wanafunzi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania walimpa changamoto mpya. Lakini changamoto kubwa zaidi ilikuwa tofauti za kiuchumi kati yake na wanafunzi wengine. Wengi wa wanafunzi walisimulia jinsi walivyokuwa wakija chuoni na magari ya kifahari au wakivaa mavazi ya gharama. Baraka, akiwa na jozi moja ya viatu na mavazi machache, alihisi kama hakustahili kuwa hapo. Mara kadhaa alikumbana na dhihaka kutoka kwa wanafunzi waliokuwa wakimwona kama mtu wa kijijini. Hata hivyo, Baraka hakuruhusu dhihaka hizo kumkatisha tamaa. Alijua kuwa elimu yake ilikuwa na thamani kubwa kuliko dhihaka zao. Aliweka muda mwingi kwenye masomo, akitumia maktaba ya chuo kama sehemu ya kujificha na kusoma. Licha ya hali ngumu, alifanikisha matokeo mazuri katika mitihani yake ya kwanza, jambo lililompa motisha zaidi. Wakati wa mapumziko ya masomo, Baraka alirudi Tabora kumtembelea baba yake. Lakini hali ilikuwa mbaya zaidi nyumbani. Baba yake alikuwa akiteseka zaidi na hali yake ya kiafya, na shamba lao lilikuwa limechukuliwa na mtu aliyewapa mkopo kwa riba kubwa. Baraka aliumia sana, lakini hakukuwa na kitu alichoweza kufanya wakati huo. Aliamua kurudi chuoni huku akiwa na nia ya kujifunza zaidi ili siku moja aweze kuwasaidia watu wa hali ya chini kama baba yake. Chuo kikuu kilimfundisha zaidi ya sheria. Kilimfundisha pia umuhimu wa kuwa na marafiki wa kweli na jinsi ya kukabiliana na changamoto za maisha. Baraka alijiunga na vikundi mbalimbali vya wanafunzi na hatua kwa hatua alijifunza jinsi ya kushirikiana na watu wa tabaka tofauti. Baraka alimaliza masomo yake ya sheria kwa alama za juu na alichaguliwa kufanya mafunzo ya sheria internship katika shirika moja linalojihusisha na haki za binadamu mjini Dar es Salaam. Hii ilikuwa hatua muhimu kwake, kwani alijifunza kuhusu changamoto za kisheria zinazowakumba watu wa hali ya chini.
Wakati wa kazi yake, Baraka alikutana na mama mmoja aliyekuwa analalamika kwamba alinyang'anywa ardhi yake na mfanyabiashara mkubwa. Mama huyo aliyekuwa akilia mbele ya ofisi yao, alimkumbusha Baraka mama yake mzazi. Baraka aliguswa sana na hali ya mama yule na akaamua kumsaidia, licha ya kuwa bado hakuwa wakili mwenye leseni. Alichunguza kesi ya mama huyo na kugundua kuwa ardhi ilichukuliwa kinyume cha sheria kupitia hila za watu wenye mamlaka. Aliandika barua za malalamiko kwa niaba ya mama huyo na hata kuwasiliana na waandishi wa habari. Baada ya miezi kadhaa ya mapambano, mama huyo alipata haki yake na ardhi yake ilirejeshwa. Kesi hiyo ilimfanya Baraka kuwa maarufu katika shirika lake na hata jamii ilianza kumtambua kama mtetezi wa haki za wanyonge. Baada ya kumaliza mafunzo yake na kufuzu kuwa wakili, Baraka alirudi Tabora. Alifungua ofisi ndogo ya sheria iliyolenga kuwasaidia watu wa kawaida ambao walinyimwa haki zao kwa sababu ya umaskini. Ofisi ya Baraka iligeuka kuwa mwangaza wa matumaini kwa watu wa Tabora na mikoa jirani. Aliwasaidia wakulima walioporwa ardhi zao, akawatetea wafanyakazi waliokuwa wakidhulumiwa, na hata kuwapa mafunzo watu juu ya haki zao za kisheria. Licha ya changamoto za muda, Baraka hakusahau alikotoka. Aliendelea kumtunza baba yake na kuwasaidia watoto wa mitaani waliokuwa wakihitaji msaada wa kielimu. Baraka alitambua kwamba mafanikio yake hayakuwa kwa ajili yake tu, bali kwa ajili ya kuleta mabadiliko katika jamii. Alijifunza kuwa giza la maisha linaweza kuzimwa na mshumaa mmoja wa matumaini, na mshumaa huo unaweza kuwasha mingine mingi. Mwisho. Asanteni sana kwa wale wote mliotumia muda wenu kusikiliza kisa hiki kizuri na chenye mafunzo. Natumaini Mungu atawabariki sana na mtakuwa na moyo wa kutokata tamaa kama alivyo Baraka. Nawapenda sana. Karibuni tena.